Rais Ruto alifanya mabadiliko zaidi tangu kutangaza kwa baraza jipya la mawaziri. Akikiri kupokea orodha ya mawaziri wateule, Spika Moses Wetangula alitangaza kubadilishana kwa aliyekuwa waziri wa ulinzi ADEN DUALE hadi wizara ya mazingira na misitu. SOIPAN TUYA aliyekuwa ameshikilia wizara hiyo alihamia kwa wizara ya ulinzi. Kupitia kwa mtandao wa Twitter, SOIPAN TUYA alimshukuru rais kwa wadhifa huo mpya na kuhakikishia Wakenya atawafanyia kazi iwapo atathibitishwa na kamati ya wajumbe itakayowapiga msasa. Tukisalia katika orodha hiyo ya mawaziri wateuliwa, Rebecca Miano aliyekuwa waziri wa zamani wa biashara na viwanda na aliyeteuliwa kama mwanasheria mkuu ulizua wasiwasi baina wa Wakenya baada ya kuachwa nje ya orodha iliyowasilishwa kwa spika. Wakenya kupitia mitandao ya kijamii walidai Miano alidinda wadhifa wa mwanasheria mkuu na kuomba majukumu mepesi. Kwa mujibu wa chapisho la Miano kwenye Twitter, kwa kimafumbo alipuuzilia mbali kuachwa nje kwenye orodha ya mawaziri wateuliwa. Kwa kunukuu, wakati uvumi unaendelea, walioshauriwa wakae kimya.